Sababu changamoto zipo na ni mingi. Sa, kwa kwanza kuna changamoto ya ukosefu wa vifaa na rasilimali za kutosha.
Ndio. Mhm.
Hiyo ni kubwa sana kwa sababu kama saa hii mimi nahitaji ambulance.
Mm.
Sasa ambulance ya kutumia katika hizo vitongoji na hizo barabara sina za kutosha.
Yeah.
Changamoto kubwa sana. Hizo ambulance pia zikikuja nitahitaji kuweka vitu pale ndani. Sasa hapo kwa rasilimali za kutosha ni muhimu sana. Pili, kuna pia changamoto ya mawasiliano. Sasa katika vijiji network ziko na shida sana.
Naam.
Sasa nikiwa hapa kwa ofisi nipate ujumbe kuna ajali imetokea, kabla sasa nifike pale, nastahili kuwa na mtu pale chini mwenye naambia fika hapo kabla tufike utusaidie.
Ndio. Ndio.
Lakini mawasiliano sasa pia inakuwa ngumu kwa sababu ya hiyo kukosa njia mzuri ya mawasiliano. Pia kuna uwafikishaji ya athari za kisaikolojia na mkazo. Wale watu tunatumia pale kijiji wengi hawajasomea hii mambo ya kisaikolojia. Sasa yeye akienda pale apate mtu wao ama mtu anajua amegongwa na gari, ako katika hali mbaya, na ikuwe leo ikuwe kesho, hayo mambo yote yakiwa kwa akili yake na hana mahali pa kwenda kuongea ama kuyatoa, inaendelea kuwa ngumu kwao.
Mm.
Na katika mpango wetu kama sisi kama St. John pia huwa tunawapea mafunzo ya hiyo ya kisaikolojia, na pia tunafanya wakati pia sasa kama mimi na wewe tukimaliza kazi tunaenda tunapatana na mtu wa saikolojia, tunafanya ile kitu tunaita debrief.
Ndio.
So tunamsaidia hiyo, anapunguza hayo. Pia sasa kuna kuanga na kupoteza shida ya kupoteza ajira. Sasa wale watu wanaumia kwa ajali, ujue ni imeenda, ama pia yeye ndiye alikuwa breadwinner, alikuwa anauza maziwa hapo kwa barabara ili upate kitu pale jioni.
Kazi hiyo imeisha. Ndio.
Sasa hiyo familia pia kuna shida kubwa sana yenye itakuwa nayo. Alafu pia kuna ile kukosa mafunzo kwa wale watu wanafanya ile response.
Mm.
Katika ajali mara mingi hatunanga watu wamekaa kwa barabara wanangoja. Ajali ikitokea, ule ako karibu ndiye huwa anakimbia.
Yeah.
Na kwa uhakika wengi hawana training ya, hawana mafunzo ya first aid ama correspond. Sasa hiyo pia ni ile shida kubwa sana, lakini nafurahia na tuko na mpango tunaendelea kufanya na NTSA. Itakuja kuanza kufunza watu katika hizo response. Iko katika hali ya kuendelea, ni mpango inaendelea kufanyika. Ikifikia utasikia na utaona tukifanya.